Mwingine PlayStation, watoto leo PlayStation, jazakallahu khair. Hili jambo shekhe limewaharibu watoto wengi sana. Mzazi ukinunua PlayStation ndani ya nyumba yako, wallahi wewe huna huruma na watoto wako. Huwatakii khairi watoto wako. Samani lakini huwatakii khairi watoto wako. Yaani kuna mzee mmoja watoto wake walikuwa angalau wafanya homework za skuli, wasoma masomo ya madrasa, wasoma Qur'an. Basi siku ya Eid wakamwambia tutaka zawadi nini? PlayStation. Yeye mwenyewe aeleza, akanunua, akawapa watoto. Siku hiyo anshika nyundo, antoka na ile PlayStation, haibonda kop kop, najuta najuta nini, mpaka yule mtoto alikuwa yuwamtuma dukani pia hasikizi yale mazungumzo yake. Mwanangu njoo, akili haiko, nataka kutuma, yuona dhiki sababu ya wacha mchezo pale. Ndio kusikiza yeye, msikize mzazi wake anua hayo mayai, shukuru mtuma mayai kama kuletewa mkate. Nenda kanunulie mayai, atakuletea mkate. Tuchunge sana ili jambo. Toa katika nyumba yako kitu. Wallahi wamharibu mtoto wako. Ondoa hiki kitu katika nyumba yako, au sivyo utakumbuka wakati ushachelewa. Yapoteza umri sana sana. Kuna vitu vingi sana. Kwani yule mtoto akicheza ile apata faida gani? Mtoe, mwache akacheze mpira, akacheze nini, akimbie, afanye mambo ambayo yatamletea faida katika mwili wake, mazoezi. Mchukue mtaani pale, kuna klabu ya kufundisha watoto taekwondo, boxing, si itwaje, karate. Mwache aende akafanye mazoezi. Awe mwanamume. Si namfunga tatu bila, wewe ona basi mchezaji, kumbe mvidole. Tik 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 tik. Namfunga tatu bila. Sasa mimi nashangaa kuna wengine mfunga tatu bila kisha mwana mtoto wa kitambi hivi. Huwa mfunga vipi ya mabao? Wajua zamani watu matumbo wote ni goalkeeper. Sisi tukiwa watoto nakumbuka. Wewe nyaka bwana, manake hawezi. Ama mshtuki zamani. Zamani kila mwenye kitambi goalkeeper. Na mwenye boli ndio meneja. Manake akisema over ni over. Boli ni lake. Alichukua endana hata kama la karatasi. Sitaki na boli langu ndio mwenda, sio? Siku hizi wamwona mtu amefura kweli mtoto. Ndio watu wazungumza siku hizi watoto wamekuwa wanono wanono na sababu ni hizi. Wewe jikumbuke wewe ulivyokuwa mdogo ulikuwa vipi? Wenda mbio mpaka magharibi, mamako atoka na fimbo kutafuta. Wewe wapi wewe, viatu ushapoteza. Uweka kule kimoja moja huku goli. Ukirudi nyumbani usahau viatu vyako barabarani kule. Mwacheka kwa sababu nyote mumfanya. Sasa mbona watoto wetu tuwalea kwenye hali nyingine ya kusikitisha akhi? Mwache mtoto aende acheze, akimbie, afanye nini? Wana energy nyingi sana. Hili jambo lilitaja muhimu sana. Wallahi tuchunge sana watoto kuwaweka acheza PlayStation.